Exclusive interview, mimi namtambua kama Sifa Omari, lakini kama ulikuwa hujui, kama unavyoona hii sura, inawezekana ukubwani umeona katika movie nyingi sana, lakini huyu ndiye Neema wa 20% ambaye alipiga movie fulani hivi na 20% ambayo ilisumbua sana kwa kipindi kile. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Za siku mingi.
Kwa nini lakini umetaja jina langu la ndani kabisa?
Kwa sababu la kujua.
Ah bwana, watu hawalijui hilo jina bwana.
Huyu anaitwa Sifa Omari. Bwana, za siku nyingi.
Poa.
Nimefurahi kukuona tena.
Thank you.
Maisha ya sanaa, kwa sababu kwa mimi mtu ambaye nakujua, uliichagua muda mrefu sana.
Yes.
Unaonaje? Una enjoy sasa hivi?
At least, lakini sio kivile kwa sababu bado tunapambana.
Wewe ni mtu kati ya watu ambao sanaa ulianza nayo ukiwa mdogo sana. Umeona? Na mpaka sasa hivi nilitegemea ungekuwa mmoja kati ya watu ambayo maybe unajulikana sana Tanzania. Lakini kwa watu ambao wanafuatilia movie, kuna wasanii wengine ambao wanajulikana lakini inawezekana kwa matukio au kwa vitu gani. Lakini wewe watu wanakujua kwa kazi.
Ndio.
Ulichagua huu upande kwamba watu wakujue tu kulingana na kazi zako au nini ambacho kilikwamisha?
Kwa sababu mimi sio mtu wa drama, sio mtu wa kiki, mimi nafanya kazi. Kwa sababu ningekuwa kama ni mtu wa kiki, mngekuwa mnanijua sana, lakini nyie mnanijua kupitia kazi.
Okay. Sawa. Inasemekana umefanya kazi nyingi sana na Lamata. Lakini kuna kipindi kulikuwa kuna tetesi kwamba ilibidi mjipendekeze sana. So inaweza hapa alikuwa Dora, walikuwa wadada wengi. Yaani ilibidi ujiweke karibu sana, kuna vitu ufanye nini ili mradi upate ile kazi. Hiyo na ukweli wote.
Sio kweli, kwa sababu kwanza mimi nilipumzika wakati fulani kwa sababu nilikuwa niko nalea. Kwa hiyo nilijua ni sio mtoto, nina watoto wawili, kwa hiyo nitakuwa nipe shikamoo yangu.
Una mtoto.
Nipe shikamoo yangu.
Naitwa anko sasa hivi.
Kwa hiyo sasa nilikuwa niko nalea watoto, kwa hiyo nilipumzika karibia miaka 2. Baada ya kumaliza nimerudi na mnaona kazi ninayofanya au hamuoni kazi?
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo halina ukweli wowote kwamba kuna vitu itabidi ufanye ili mradi upate cast.
Halina ukweli wowote. No,
Na je, kuna vitu ushai kufanya katika career yako ya movie ili mradi upate kazi au upate kuingia katika cast au ili upate kitu chochote kinachohusiana na career yako?
No, sijawahi.
Usiongope.
Kweli, ila kuna kaka mmoja ishe kuniambia oh basi tufanye au tusifanye hivyo hivyo.
Kwa namna yoyote ile.
Niva, si.
Niva, ashaye kuambia nini?
Yes. Hivyo hivyo, lakini baba yangu namheshimu sana, lakini ndio hivyo. Lakini siji hivyo Niva tu kuna kipindi cha kunizingua zingua.
Yaani alitaka kuingize katika movie. Yalibidi kuingize katika movie, lakini sharti ndio hilo alilokupa.
Ninamheshimu sana. Ninamheshimu.
Unamheshimu sana. Lakini leo umetusanua hapa, ni moja kati ya watu ambao
Kwa sababu ni hivyo ilitokea hivyo, lakini sijai kutoa.
tangu aje kwa staili hiyo, ulimchukuliaje kwanza na ulimjibu kitu gani?
Kwa sababu amezaa na mtu ambaye namfahamu, ninamheshimu na nilimwambia itowezekana, kwa sababu aliniita kabisa ghetto. Unajua piskali imeshafika ghetto inakuwaje?
Na wewe ukaenda.
Nikaenda mimi sasa nikajua ya dadi dadi. Kwa hivyo mwisho wa siku maisha yanaendelea, tunaheshimiana bado.
Okay.
Lakini ashanizingua, wewe unajua kama vipi tufanye kweli na nini na nini hivyo.
Na msanii mwingine yoyote maarufu ambaye ashaye kuhitaji kimapenzi?
No.
Wewe unahitaji kutoka na msanii gani ambaye sawa, inawezekana labda ana mahusiano yake, lakini ukimwangalia tu bwana, namtamani nani?
Msanii labda sio kibongo bongo.
Mtu yoyote maarufu. Kiulaya Ulaya au kiduniani duniani.
Nampenda sio kiduniani duniani. Kibongo bongo hakuna mtu, hakuna, yani hakuna mwanaume wa kutamani kuku.
Mahandsome wote hamna hata anayekuvutia hata mmoja.
Nani? Au Mwamposa, kwa sababu mnaona kama nani, hakuna bwana. Yeah.
Huko duniani nani ambaye unatamani kuwa naye?
Chris Brown.
Nani?
Chris Brown.
Chris Brown.
At least.
Okay. Ni binadamu na unaruhusiwa kuota, so tuendelee kuota hiyo ndoto, inawezekana iko siku itatimia.
Nampenda ndio ninamuona.
Dunia ni kama kijiji sasa hivi.
Yeah.
Okay, sawa. Wanakuweka sana katika movie za huzuni, na tangu umeanza kufanya maigizo yako ni cast hizo tu ambazo huwa wanakupanga. Unafikiri ni kwa nini na hautamani labda kucheza cast nyingine?
Kwa sababu watu walinitambua kupitia uhalisia ule. Kwa hiyo ndo wananipanga vile, kwa sababu mimi unaona hivi naongea, lakini ukiniweka nikiwa na shoot siwezi ongea hivi. Mimi ni mpole sana, unanijua. Tumesoma wote, unajua. Kwa hiyo yani nimesoma na huyu bro jamani.
Kwa hiyo umewasanua watazamaji.
Kwa hiyo sasa mimi ni mpole, alafu ni mwepesi kulia hata maisha yangu ya kawaida. Yeah.
Kwa hiyo una wish maybe iko siku labda ucheze cast nyingine, au ushawahi kutamani umefika kwenye movie ukatamani kuna cast fulani uicheze, lakini ukarudishwa huko katika cast zako za kulialia?
Natamani kucheza dada fulani hivi mcharuko, dada fulani hivi ambaye yani sieleweki, dada fulani hivi wa wapi wanasema kule kwa Mpalange, ni wapi kule?
Huko huko pale.
Eh, huko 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 ndo natamani.
Na okay. Sawa, kwa kumalizia na kuna kipindi nilisikia uko chini ya Lamata ndo meneja wako, lakini for now naona kama umebadilisha management. Kwanza kuna manufaa gani kuwa chini ya management? Lakini kingine, kwa nini umebadilisha management?
Kwanza sijabadilisha management, bado niko kwa Lamata na nafanya kazi na Lamata na yeye ndo ananisimamia, ila tu maisha yanabadilika na hivyo, lakini niko na Lamata na ndo my manager na kila kitu ni yeye.
Wakati unaingia hapo ulikuwa my new manager, ilikuwa umeingia na tag
My new manager wapi? Ni dada yangu, ni dada yangu ambaye pia ni my manager. Kwani uruhusiwi kuwa na manager wawili?
kuona manager wawili.
Ni manager wangu wa pili anaitwa Judy Ngobei.
Kuna manufaa gani kuwa chini ya management?
Faida kubwa sana kwa sababu umenipigia simu siku ngapi nije kwenye interview?
Nyingi sana.
Basi akili kwa kichwa.
Kwamba ulikuwa una seti mipango na management yako.
Lazima nimwambie manager kwamba natakiwa kwenye interview.
Unatakiwa upendeze, unatakiwa ufanye nini, ufanye nini, si ndio?
Wewe unanionaje?
Umekuwa piskali sana.
Basi sawa.
Sio yule alikuwa anachomekea shati upande. Bwana, huyu ni Neema 20% ya mimi namtambua kama Sifa Omari, moja kati ya waigizaji wazuri sana tokea nchini Tanzania, na ninachompendea ni kwamba unamjua tu kulingana na kazi zake, na unapomweka katika cast anakamua kinoma noma. Tumepiga naye story mbili tatu kupitia mic ya Lokoma TV. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Endelea kuchill nasi katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Lokoma TV 2021, lakini vile vile usisahau kufollow account ya Empire Lokoma na kusubscribe channel yetu ya YouTube Lokoma TV. Unatakiwa pale ubonyeze kikengele kile ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu pale ambapo tutakuwa tunaziachia videos nini nini. Hii hapa ni Lokoma TV, nilikuwa na Neema 20% au Sifa Omari.